Akizindua maadhimisho ya wiki ya utafiti na kutimia miaka 55 ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Mkurugenzi Mkuu Tume ya Sayansi na Teknolojia Tanzania Bara, Dr. Hassan Mshinda amesema kuwa zao la mwani limefanyiwa utafiti na kupata msukumo utakaoliwezesha kuimarika kiuchumi na kutoa ajira kwa jamii.
Ni kwamba ikiwa kama tunaweza kucompete kwenye swala la mwani, tukaweza kucompete na wenzetu ambao wako Philippines, wako sehemu nyingine, nafikiri tunaweza tukawa na impact kubwa sana katika uchumi wa Zanzibar, kwanza katika kukuza uchumi, pili kwa kutengeneza ajira nyingi na hususan ajira za kina mama.
Mkurugenzi mshiriki wa taasisi hiyo Profesa Cuthbert Kimambo amesema mafanikio mengine yaliyopatikana ni kuimarisha uzalishaji wa samaki na chaza ambao umewezesha kuinua kipato kwa mtu mmoja mmoja, taasisi na vikundi vya ushirika.
Mfano, uendelezaji wa uvuvi wa bahari kuu, uendelezaji wa vyanzo mbalimbali vya nishati, ufugaji wa samaki katika bahari ya wazi ni baadhi tu ya maeneo yanayohitaji utafiti na ufundishaji ili taifa letu lipate kunufaika zaidi na maliasili zetu.
Mada tatu zimewasilishwa zinazohusiana na utafiti wa uhifadhi wa matumbawe ambayo ni mazalia ya samaki na kuonesha kuwa mwaka 1998 kulikuwa na uharibifu mkubwa wa matumbawe ambapo matumbawe hayo yamerudi katika hali yake ya kawaida mwaka jana baada ya kutolewa elimu ya uhifadhi na utunzaji wa rasilimali ya bahari. Maadhimisho hayo yamebeba ujumbe wa utafiti kwa maendeleo ya viwanda Tanzania. Nikiripoti mimi Nusi Musa, ZBC.